Yes, leo ndio derby day, siku ya dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba, lakini ni mechi ambayo imepitia kadhia nyingi. Sasa kwa sasa tunakwenda kuangalia mazingira ya mchezo huu, na endapo Simba hatotokea uwanjani leo katika dabi, kanuni, sheria zinasema nini? Tutakwenda kuangalia hapa. Lakini kwa nini tunakwenda kuangalia hili jambo? Tunakwenda kuangalia hili jambo kwa sababu kuna mfululizo wa matukio ambayo yalitokea kwenye hii dabi tangu mwezi Machi, mechi ilibidi ichezwe ikahairishwa. Mwezi Juni tarehe 15 mechi ikahairishwa tena, lakini ikaja kupangiwa tarehe 25. Lakini hapo ndani yake vimetokea visanga vingi. Mara ya mwisho taarifa ya Simba ilikuwa ni kutotambua tarehe mpya ya mchezo huo, na hawajaja na taarifa nyingine yoyote ya kuonesha kwamba watacheza hii mechi. Hivyo basi, baada ya taarifa ile ya Simba tumeona mfululizo wa matukio pia, ikiwemo kutozungumzia kabisa kwamba wanakwenda kucheza huu mchezo katika platform zao, lakini pia hata viongozi wao. Eneo la pili ni kutotokea katika kikao cha waandishi wa habari kwa maana na bodi ya ligi press conference ambayo ilifanyika jana. Eneo la tatu, kutofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, kwani muda ambao wanatakiwa kucheza mchezo siku inayofuata. Ingawaje hili sio la lazima, lakini Simba hawakutokea na tuliripoti kupitia platform hii. Eneo jingine ni kuto kutokea katika kikao cha kitaalamu, yani pre-match meeting. Na haya yote kimsingi yana adhabu yake, ukiacha tu hilo la kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, lakini haya mengine yana adhabu yake. Sasa basi, kubwa zaidi ambalo tunakwenda kuliangalia hapa, na maswali yamekuwa mengi, kuna watu mpaka leo siku ya mechi lakini bado wanauliza mechi ipo, dabi ipo, Simba atapeleka timu uwanjani? Watu wamekuwa na maswali, lakini wanaofahamu kama timu itakwenda ama haitokwenda ni wenyewe Simba ndio wenye majibu. Sisi tunasubiri tu muda ufike ili tuone kama Simba atapeleka timu ama itakuwa tofauti na hicho. Lakini tunakwenda mbele zaidi, wakati tunasubiri muda ufike ili kujua kama Simba atapeleka timu au hatopeleka. Sisi tunakwenda kuangalia sheria na kanuni zinaeleza nini endapo ikitokea timu haijafika kwenye kituo cha mchezo, adhabu zake ni nini? Ndio dhumuni la session hii kwa wakati huu. Sasa basi, kanuni za ligi, ukienda kuangalia katika kanuni utaona katika sura ya 9, sura ya 9 ya kanuni za ligi, sura ya 9 kanuni ya 30 ambayo inajihusisha na masuala ya yasiyotarajiwa. Yasiyotarajiwa. Yes, kanuni ya 30 sura ya 9 yasiyotarajiwa yenyewe imeweka wazi juu ya matukio ambayo hayatarajiwi kutokea na yakitokea yanakuwa na adhabu kali kweli kweli. Na kimsingi kanuni hii ina vipengele vitano ambavyo vinajadili juu ya kanuni hii. Tunakwenda kuviangalia kwa haraka haraka tukianza kwa kuorodhesha. Kipengele cha kwanza ni kujitoa. Timu kujitoa katika ligi ina adhabu yake, na haya ni mambo ambayo yasiyotarajiwa katika kanuni ya 30. Kitu cha pili ni kutofika uwanjani. Kutofika uwanjani, hili ni jambo jingine ambalo tutakwenda kuliangalia. Nadhani ndio kipengele chetu hasa kikubwa kipo hapa. Tutakwenda kuangalia adhabu zake ziko vipi. Hizi zote zina adhabu zake, lakini pia kuvunja mchezo. Yes, mchezo ukivunjwa kanuni zinaeleza vipi? Of course hatutakwenda kuangalia, lakini hapa tuna mention tu, sisi tunaangalia kipengele hiki hapa. Eneo la tatu ni kupanga matokeo. Eneo la kupanga matokeo pia ina hii ni kanuni yake, lakini pia ina utaratibu wake humo ndani. Na eneo la mwisho ni kuahirisha mchezo. Kwa hiyo katika kanuni hii ya 30 yasiyotarajiwa, haya ndiyo mambo matano ambayo yapo pale ndani, na ukiangalia haya ni mambo ambayo yana adhabu kali, miongoni mwa vitu vyenye adhabu kali katika kanuni. Na kimsingi haya ni kama mashirikisho yanakopi kutoka FIFA. FIFA vitu ambavyo hawavipendi ni hivi hapa, lakini ndani yake wanasisitiza be positive, play fair. Hata TFF pia wanasema be positive, play fair. My game is about fair play. Mchezo ni wa kiungwana, kwa hiyo ungwana utimizwe.
Kwa hiyo haya mambo matano ndio ambayo yapo katika kanuni hii. Sasa sisi la kwetu ambao tunakwenda kuliangalia ni lipi? Tunalokwenda kuliangalia ni kutofika uwanjani. Hii ndo topic yetu, kutofika uwanjani. Sasa hapa katika kutokufika uwanjani, adhabu zake ziko vipi? Adhabu zake, adhabu ya kwanza ni faini. Faini ya milioni 5 za Kitanzania. Na katika milioni 5 hizi za Kitanzania inapigwa timu ambayo haikufika uwanjani. Kwa hiyo faini ya milioni 5, ufafanuzi wake au mwongozo wake, milioni 2.5 inakwenda kwa timu pinzani. Hii inakwenda kwa timu pinzani, na milioni 2.5 inakwenda kwa bodi ya ligi. Yes, kwa hiyo ndio ufafanuzi wake. Milioni 5 inayopigwa inakuwa inagawanywa hivyo. Kwa hiyo hii ndio adhabu ya kwanza. Lakini adhabu ya pili ni kufungiwa kwa viongozi. Kufungiwa kwa viongozi wale ambao wamebainika walisababisha timu isifike uwanjani kwa ajili ya mchezo, na wenyewe wanapigwa ban, wanafungiwa. Kwa hiyo hiki ni kipengele kingine, lakini kubwa zaidi ni kupokwa alama 15. Yes, sasa kwenye kupokwa alama 15, hapa manake alama ambazo timu imezipata, let's say timu ina alama 100, kwa hiyo itapokwa alama 15. Haijalishi utaangukia nafasi ya ngapi katika msimamo. Na ukipokwa hizo alama, maana yake kama kuna mpinzani ambaye anaweza ana alama zaidi yako baada ya kupokwa, tafsiri yake utashuka kwenye zile nafasi za msimamo wa ligi husika. Kwa hiyo mazingira yako hivi kwa maana ya kupokwa hizo alama 15. Sasa hapo alama 15 ukipokwa, maana yake inaweza ikaathiri mwingine akawa amekuzidi hizo alama. Lakini hizi ndio kubwa zaidi katika hii sheria au katika hii kanuni. Hizi ndio adhabu kubwa zaidi ambazo tunaziangalia hapa. Sasa kuna watu wanachanganya mambo. Kuna watu wanasema sijui utashushwa madaraja, utafanya nini. Hapana, hizo ndio adhabu kubwa, lakini hapa kuna alama 15 nimeziweka, but huu mchezo wenyewe alama 3 anapewa timu ambaye amefika uwanjani, alama 3 na magoli 3. Lakini hizi ndo gharama za kutokufika uwanjani zinavyokuwa kwa maana ya adhabu zake. Sasa tukiachana na hapa, leo mechi ni saa 11 jioni. Mechi ni saa 11 jioni. Tukiachana na kanuni hii, kanuni nyingine ya taratibu za mchezo, kuna kanuni nyingine ya taratibu za mchezo na yenyewe pia ina vipengele vyake na ina mazingira yake, ina faini zake pia. Hii kanuni ya kwa hii tumeangalia kanuni moja, tunakwenda kuangalia kanuni nyingine. Sura ya 5 kwenye kanuni za bodi, sura ya 5 inahusisha taratibu za mchezo, taratibu za mchezo wa ligi. Inaeleza kwamba timu zinatakiwa kufika uwanjani dakika 90 kabla ya kick off. Dakika 90 kabla ya kick off, yani kabla muda wa mchezo kuanza. Sasa muda wa mchezo kuanza kwa leo ni saa 11 kamili ya jioni. Dakika 90 maanake ni lisali moja na nusu. Sasa lisali moja na nusu tafsiri yake ni saa 9:30 ndio timu inatakiwa kufika uwanjani. Kwa hiyo saa 9:30 ndo timu inatakiwa hiyo imefika uwanjani. Kwa maana leo Yanga na Simba ndani ya muda huu mpaka saa 9:30 iwe tayari wamefika uwanjani. Wasipofika huo muda pia kuna adhabu zake, na hapa kuna manufaa ya vitu vingi, maanake humu ndani kuna kitu kinaitwa pitch filling, timu kufika uwanjani angalau kwa dakika 10 iwe inatembea pale uwanjani na angalia mazingira, lakini pia kufanya warm up, Lakini pia broadcaster, mrushaji matangazo pia anataka kuipata hiyo arrival, kwa maana timu zinapoingia uwanjani. Hizo zote ni maudhui ambayo yanahitajika. Kwa hiyo mazingira yako hapa. Sasa timu zikishaingia uwanjani ndo muda wa kick off umefika, kwa maana ya saa 11 kamili. Endapo mpinzani hajatokea, timu moja iko uwanjani, nyingine haijatokea, adhabu yake ni nini? Amini, mchezo unakuwaje? Ikifika kuanzia saa 11 kamili muda kick off umeanza, mpaka ikifika saa 11:30, 11:30, yani maanake ni interval ya nusu saa, 11:30, basi mchezo huo wa automatic mwamuzi atakuwa ameumaliza. Yes, sasa mwamuzi wa mchezo huu ni Omar Amin Mohamed kutoka kule Misri. Kwa hiyo endapo itatokea changamoto yoyote katika mchezo huu, kwa maana ya mnyama kuleta timu, basi ikifika 11:30 mchezo utakuwa umemalizwa. Kwa hiyo ukimalizwa hapo, maanake alama tatu na magoli matatu yatakwenda kwa timu ambayo ipo uwanjani, lakini zile adhabu nyingine zitakuwa zinafuata hapo ndani yake. Hapana shaka ni darasa ambalo itakuwa umelizingatia na kulielewa. Hii ni Mzinga Sports.